Kipawa ni kito cha thamani kwake yeye ambaye akiamua kukigeuza kinakuwa ni mafanikio. Aliandika Suleimani kwenye Mithali 17 kwenye ule mstari wa 8. Sasa mtu ukiamua kufanikiwa kwa haraka zaidi, tumia kipaji chako, tumia kile kipawa ulichonacho, kile kitu ambacho una uwezo wa kufanya makubwa pasipo kutumia nguvu. Unaweza kuleta maendeleo makubwa pasipo kutumia nguvu. Angalia watu wengi ambao wamejikita kwenye vipawa vyao, tunawafahamu. Mwangalie Messi, hamna asiyemfahamu. Mwangalie Cristiano Ronaldo, hakuna asiyemfahamu. Angalia motivators wakubwa akina Joel Nanauka, angalia watu wengine ambao wana vipaji ambao wameamua vitumie. Kwa hiyo ukikaa sawa sana kipaji chako utatoboa. Kwa hiyo njia ambayo itakusaidia pia katika kufanikiwa haraka ni kujua kipaji chako ni kipi, lakini sio kujua tu, ni kukitumia kile kipaji ulichonacho. Amka sasa utumie kipawa chako uweze kufanikiwa.